Ukiona mtu wa tatu anaingia kwenye ndoa yenu, jua kwamba mauti inaanza kukaribia. Haleluya. Makubaliano yote ya watu wangapi? Ukiona mtu wa tatu anaingia wala anajipenyeza, jua kwamba hayo maono yenu nataka inakaribia kufa. Haleluya. Mara nyingi makubaliano ya watu wawili huwa inasimama sana. Ukiona mtu wa tatu akiingia hapo katikati, huyo ni kwa ajili ya kutenganisha. Mara nyingi huyo wa katikati anayeingia mtu wa tatu, kazi yake ni kufanyeje? Kutenganisha. Ndio maana huyo Adam na Hawa walikuwa wanaishi vizuri kwa upendo. Shetani alipokuja tu kumtembelea mwanamke, matatizo ikaanza. Haleluya. Ina maana maono yao ikafanyeje? Ikafa. Nikasema linda sana maono yako. Linda sana nini? Maono yako. Kwa sababu maono yako ndiyo maisha yako. Ni bora mtu akunyang'anye simu, ni bora mtu akunyang'anye chochote ambacho kinachokusaidia katika maisha haya, lakini akuachie nini? Maono. Haleluya. Mimi mwenyewe mara ngapi nimepigwa na maskofu? Mara ngapi nimepata, inaendelea. Haleluya. Maono ni kama chemichemi, sema chemichemi. Haleluya. Chemichemi ni mahali ambapo panatoka maji isiyokoma, maji inatoka muda wote. Kwa hiyo ndiyo maono. Na kama maono yako ikirogwa, maisha yako imefanyeje? Imerogwa. Maono yako ikikamatwa, maisha yako imefanyeje? Imekamatwa. Ndio maana nimesema linda sana maono yako. Kuna wengine hawajui maono ni nini. Kuna wengine hawajui maono ni nini? Ni nini? Haleluya. Nataka niulize mtu mmoja hapo. Wewe ambao unaongea kule, wewe maono yako ni nini? Wewe kule mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana ya maono ni kuona. Bwana akamwambia Yeremia, Yeremia, waona nini? Akasema nimeona mfito wa mlozi. Bwana akasema umeona vema. Ninaliangalia neno langu ili nipate kufanyeje? Ili nipate kufanyeje? Kulitimiza. Mwe wasomaji wa Biblia, nipate kulitimiza. Ina maana Mungu anaangalia ndani yako, anaangalia. Kuna watu wengine wanaona baada ya miaka 2 anaona kufa. Yes, kuna watu wengine wanaona sijui kama baada ya miaka 2 sijui itakuwa marehemu, sijui itakuweje. Kuna watu wako hivyo.